Tena Mungu ndilo lake jina, hata acha roho yangu wala kunikana. Baba yangu
Mwambie tu Bwana.
Hataacha roho yangu wala kunikana. Mwite tena baba yangu, baba yangu,
Wangu,
tena Mungu, tena Mungu, ndilo lako jina.
Ndilo lake
Haijalishi ninachopitia, hataacha, hataacha, hataacha roho yangu
roho
wala kunikana, wala kunikana. Mwite tena, mwite tena, mwite kwa kumaanisha, baba yangu, baba yangu,
Bwana wangu, tena
tena Mungu, ndilo lako jina Adonai, ndilo lako jina Elohim, ndilo lako jina niko ambaye niko. Ninajua neno moja, ninajua hataacha, hataacha roho yangu, roho yangu, roho yangu, wala kunikana, wala kunikana, wala kunikana. Hebu maanisha tena, mwite baba yangu, mwite baba yangu, mwite
Bwana wangu, tena
tena Mungu, ndilo lako jina. Makantora masika ripakano riamasaka. Hataacha roho yangu, hataacha, hataacha roho yangu, roho yangu. Wanadamu wanaweza wakaniacha, ila yeye hataniacha. Wanadamu wanaweza wakanikana, ila yeye hatanikana. Mwite tena baba yangu, mwite tena, mwite tena. Tena Mungu,
Tena
ndilo lako jina.
Ndilo lako jina,
Hataacha roho yangu, hataacha roho yangu, roho yangu, wala kunikana, wala kunikana. Tumwambie msalaba, tumwambie msalaba, tumwambie msalaba.
Msalaba, msalaba
Ndio asili ya mema,
asili ya mema, itatua mzigo hapo,
litatua mzigo, litatua mzigo. Pana uzima, pana uzima.
ina uzima, furaha daima
Makarabasika ripakatorabasaka riamano ripaka riamasaka ripakano riamasaka. Mwite tena, sema tena msalaba, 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 msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo,
Ndio asili ya mema, litatua mzigo. Nina uzima, nina uzima,
ina uzima, furaha daima,
furaha daima, furaha daima. Njooni Mwambie Bwana kwa maneno yako, mwambie tu Bwana wangu tena Mungu, hilo ndilo lako jina, ndio sifa yako.
It's warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Hutakana roho yangu wala kuniacha, bila kuangalia ninachopitia, bila kuangalia nilivyo, bila kuangalia vita niliyo nayo. Mwambie kwa maneno yako, sifa yako ni kutokuniacha, sifa yako ni kutokunikana, sifa yako ni kutokunitelekeza, sifa yako wewe ni Mungu uliye karibu na mimi kuliko mavazi niliyovaa.
You are mighty warrior. You are so great in battle.
Sifa yako ni Mungu unayejishughulisha sana na mambo yangu. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kwenye siku hii ambayo Mungu ametupa ya 12 katika siku 15 ambazo ametupa.
Jehovah is your name. Come on, Tim. Jehovah is your name. Yes, you are.
Your name.
Hey, Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
One more time. Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Nobody will can compare to you, God. Yes, you are. Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Jehovah, Jehovah is. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah, Jehovah, Jehovah. One more time, one more time. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great, great in battle.
Makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Ajenda ya kuombea nyingine au swali unalotakiwa kwenda nalo kwa Mungu kwenye msimu mpya. Tumeshakuwa na maswali mengi mengi, kwa hiyo naendelea kuongeza maswali. Muulize Mungu, ni lini vita iliyodumu muda mrefu kwako itakoma, ili ikupe au upate utulivu wa kutekeleza mipango na maono ulionayo ya msimu mpya. Moja ya kitu ambacho Mungu huwa anafanya anapotaka kukusaidia uwe mtendaji na mtekelezaji wa maono aliyoweka kwako kwenye msimu mpya ni kunyamazisha adui zako wasiinue vita kwa ajili yako. Ngoja nirudie tena. Mungu akitaka kukusaidia utekeleze maono na mipango aliyokupa kwenye msimu mpya, atakachokifanya ni kunyamazisha adui zako wasiinue vita dhidi yako. Wakati Daudi anazungumza na Mungu juu ya ujenzi wa hekalu, Mungu alimwambia hutajenga wewe. Na swali la Daudi lilikuwa kwa nini? Mungu akajibu, kwa sababu mikono yako ina damu, umemwaga damu nyingi, kwa hiyo huwezi kujenga. Lakini moja ya ahadi aliyompa, nitazuia vita Mwanao Sulemani hatapigana vita yoyote, ili maono na mipango niliyoweka kwenye moyo wako, kwa sababu yanatakiwa kutimia kwenye msimu wa Sulemani, yatimie akiwa na utulivu. Kwa hiyo Mungu alichofanya, adui wa Sulemani ndio waliompa mkono wa shirika wa kutimiza maono na mipango aliyokuwa nayo adui. Na msimu mpya unapotokea kwako, ukielewa hili ombi ukaomba, kuna watu Mungu atakupatanisha nao, angawa walikuwa adui zako, ili wakupe mkono wa shirika kutimiza maono na kusudi ulilobeba. Okay, ngoja niseme hivi itakusaidia. It's only in mission, ni kwenye mpango na maono peke yake inamlazimugi Mungu wakati mwingine kukubaliana na shetani, wakakaa kikao, wakafanya kazi pamoja. Mwalimu, unaniambia nini? Kuna watu nimewachanganya. Mwalimu, Mungu na shetani? Yes. Wakati Ahabu anatakiwa kuanguka, mpango ulikuwa mezani wa kumwangusha. Alafu nani anamwangusha? Kikao kikaitwa. Alafu pepo akatokea, na Mungu akampa pepo kusoma mpango mkakati wa kutekeleza maono na mpango walionao. Na pepo akasoma, akasema, mkakati nilionao, nitaenda kuwa pepo kwenye vinywa vya manabii, tena nitakuwa pepo wa uongo. Alafu Mungu akasema hii ni nzuri, nenda. Hujanisikia? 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 Nataka kuzungumza kigumu ni hichi. Kuna wakati Mungu anaweza kuwageuza adui zako wawe upande wako ili ulichobeba kikamilike. Na usipoweza kuomba utulivu ukatokea, vita isiwepo, unaweza ukawa na muda mrefu wa kupigania maono ulionayo, lakini muda mwingi ukatumika kwenye vita na maono yasikamilike. Nataka nikufikirishe, angalia muda uliotumia kupambana na muda uliotumia kwenye utulivu, ni upi mwingi? No, angalia misimu iliyopita, muda uliotumia kwa utulivu, kwa sababu maono yote Mungu anayoweka kwako, cha kwanza kinachotangulia ni utulivu. Kama hakuna utulivu, hakuna utekelezaji. Kwa hiyo kuzimu ikinyanyua vita, saa ya kutekeleza maono, uwe na uhakika huwezi kutekeleza. Kwa hiyo moja ya maombi unayotakiwa kuomba ni kupata utulivu. Na ili upate utulivu, vita inyamaze. Kuna wakati wa kutupa mawe na kuna wakati wa kukusanya. Sasa ikitokea kwenye maisha unatupa tu mawe ukusanyi, utaishiwa. Hello? Nipungie mkono kama umenisikia. Changamoto kubwa hapa, wana wengi wa Mungu huwa kwenye mipango yao hawalipi gharama ya kuomba utulivu. Okay. Kwa namna hiyo, omba Kujua vita inakoma lini ili utumie nafasi hiyo kutekeleza mipango ulionayo. Omba kujua vita inakoma lini, hata kama imedumu muda mrefu. Hata kama imedumu muda mrefu. Kwa nini? Vita inapoendelea muda mrefu huwa na tabia ya kubadilisha moyo wa muhusika. Vita inapoendelea muda mrefu ina tabia ya kubadilisha moyo wa muhusika. Moyo wa muhusika. Vita inapoendelea muda mrefu ina tabia ya kubadilisha moyo wa muhusika. Na moyo ukibadilika, tutauona kwenye utekelezaji wa mipango na malengo ulionayo. Kwa mfano, njaa ya Esau ilibadilisha moyo wake kiwango ambacho hakuwa tayari kuendelea kung'ang'ania na kushikilia nafasi na baraka ya mzaliwa wa kwanza. Njaa ya Esau. Sasa ile vita haikuwa hata ya muda mrefu, ilikuwa tu ya muda mfupi. Lakini anapoulizwa anasema, inanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza wakati nakufa? Kwa hiyo sipo tayari kuendelea kuishi kwenye maono haya kwa sababu nimeshakata tamaa ya kuishi. Okay. Ukipata nafasi ya kumuuliza Naomi, atakwambia jina lake ni Pendeza, ila vita iliendelea muda mrefu. Alifiwa na mume, ameomboleza, hajakaa sawa, mtoto wa kwanza akafa. Hajakaa vizuri, mtoto wa mwisho akafa. Alafu amebaki mwenyewe, hana watoto. Cheki alichofanya cha haraka alichoweza kufanya ni kubadili jina. Ukibadili jina umebadili tabia. Ukibadili tabia umebadili nguvu yako. Kwa akabadili jina akasema, asiniite mtu Naomi, niiteni Mara. Kwa hiyo kwenye kiwango hichi cha uchungu, hata ungemwambia Naomi Mungu anahitaji kukutumia kufanya mambo makubwa, angekwambia koma, kwa sababu ugomvi umehama kutoka kwa Naomi na shetani kwenda kwa Mungu. Ukimsikiza Naomi anasema Bwana amenitenda mambo machungu, sio shetani. Bwana amenitenda mambo machungu. Kwa hiyo vita inayoendelea muda mrefu ina tabia ya kubadilisha moyo wa muhusika, na moyo ukibadilika, uelekeo unabadilika. Kawaulize wafanyabiashara ambao walikuwa na maono makubwa alafu wakaingizwa kwenye madeni, namna ambavyo maono na ndoto walizokuwa nazo zinabadilika. Ghafla akili yao na nguvu yao haiwi tena kwenye kujenga maono waliokuwa nayo, inakuwa kwenye kulipa madeni walionayo. Nipungie mkono kama umenisikia. Ukimkuta anaenda dukani au anaenda kwenye biashara, ukimuuliza maono na ndoto hawezi kukuambia. Atakwambia nina madeni mengi, natamani Mungu anisaidie nilipe madeni. Manake maono na ndoto vimemezwa kwenye hiyo vita. Na hata akimaliza kulipa madeni, huwezi ukamwona kwenye ile pick up tena, kwa sababu tayari moyo wake umeshabadilika. Na wakati mwingine angetamani kulipa madeni alafu kila kitu kiishie hapo. Kwa hiyo vita inayoendelea muda mrefu ina tabia ya kubadilisha moyo. Unaombaje moyo wako usije ukabadilika?
Moyo ukibadilika, kiwango cha imani kinabadilika. Kiwango chako cha kuamini kinabadilika. Moyo ukibadilika, kiwango chako cha ujasiri kinabadilika. Ulikuwa na imani kwa Mungu wako kiwango ambacho hakuna mtu anakuondoa. Vita ikiendelea muda mrefu, unamsikiaga shetani akizomea huku pembeni. Kamuulize Ayubu, ile vita ilienda muda mrefu. Kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 4, kusoma mstari wa 12. Ayubu mlango wa 4 mstari wa 12. Ayubu akiwa amelala usiku, mapepo yakaja. Alafu cheki pepo anasimama mbele yake. Ayubu anaandika, anasema, kwenye njozi za usiku niliona pepo imekuja ikasimama mbele yangu. Alafu pepo aliposimama hakuzungumza chochote, akakaa kimya, akawa anamtazama. Ni kama anamsikitikia, ni kama anamhurumia. Huyo Mungu wako uliyemtegemea yuko wapi? Mbona hajakusaidia? Alafu wakati Ayubu anaangalia nini kinaendelea, yule pepo akamuuliza swali, je, unafikiri mwanadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Manake umeng'ang'ania kusema Mungu mimi nina haki, Mungu mimi ni wa kwako, Mungu okay. Wewe unafikiri mwanadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Pepo anamuuliza. Alafu akamuuliza kitu kingine, kama huyo Mungu wako hajali malaika zake, huwa anawageuza kuwa upepo, kwa nini unafikiri wewe uliyezaliwa kwenye mavumbi atakuangalia? Fikiri ni kwenye ndoto anasikia sauti, akiamka asubuhi marafiki zake wako hapo na wao hawako upande wa Mungu wake. Wanamwambia Ayubu, umekorofisha mahali, hii unayopitia sio sawa sawa. Tunajua kabisa Mungu akikuacha kwenye jaribu atakuacha miezi miwili, atakuacha miezi mitatu. Hii ya kwako imeenda mwaka kwa mwaka. Kwa nini hatuoni Mungu wako akikutoa? Ayubu, kuna mahali umekosea, kuna mahali umekorofisha, tubu. Usiku pepo wamekuja, mchana marafiki wapo. Nafikiri akasema ngoja niende chumbani angalau mke wangu atanielewa. Akaenda chumbani, mke wake akasema, mume wangu kufuru ufe. Hawa wanamwambia tubu, mke anasema kufuru ufe. Maana umeshachoka, Mungu hajakusaidia, msimu umeenda sana. Tulijua msimu wa 2022 hili jambo limeisha, lakini limeendelea mpaka 23, tumeamka nalo, tunaendelea nalo mpaka wapi? It's better to die. Umewahi kusikia walokole wakisema afadhali nife maana nitaenda mbinguni? Punga mkono. Ukikuta ambao moyo wao umebadilika, huwa wanafikiri kufa na kwenda mbinguni ndio kila kitu. Alafu Mungu anawatizama anasema no, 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 nataka ubaki duniani kwa ajili ya utukufu wangu. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa hiyo omba Mungu akusemeshe vita ulionayo inaenda muda gani. Ukimsikia Mungu haitakusumbua, ukajua ni Mungu na yuko upande wangu. Ukijua hii vita ni ya Bwana, utajua na analipa na gharama. Kama Mungu ameruhusu upate hasara, unajua atafidia mahali pengine. Kama Mungu ameruhusu hiyo vita iguse afya, unajua atarudisha kama tai. Ukijua hii vita ni ya Bwana, itakupa utulivu ndani wa kimaamuzi. Usipojua ni ya Bwana, ni rahisi sana moyo wako kubadilika. Unapoanza msimu mpya, usikwepe kuuliza juu ya vita ambayo umeingia nayo kwenye huo msimu. Mungu, hii inaenda mpaka wapi? Nipungie mkono kama umenisikia nachouliza. Nipungie mkono. Kuna mtu amenisikia nachouliza? No, Mungu ana majibu. Usijipe majibu wewe. Tulikuwa tunaongea na mama mmoja, akanatuambia kitu kigumu. Alikuwa anasoma chuo cha Biblia, alikuwa anasoma kozi ya uparishweka. Anasema akiwa chuoni, ameripoti tu chuoni. Wakati huo Burundi na Rwanda kulikuwa na vile vita vya kikabila. Akachomoka mwanafunzi mtu mzima kidogo kuja kusoma Uchungaji kwenye kile chuo. Alipofika akamchukua yule dada, anasema nilikuwa mdogo sana, akamchukua akampeleka kwenye chumba cha maombi chuoni. Anasema ni mtu mzima sana, ni baba mtu mzima. Akanifungia kwenye kile chumba, alafu akaniambia Mungu amenileta kwa ajili yako, kuna vita iko mbele yako ambayo tusipopambana nayo utakengeuka na utakufa. Kwa hiyo anasema nikamwangalia, nikasema vita gani? Kwa hiyo hakumuelewa. Anasema lakini yule baba aliomba. Anasema aliomba naye siku 7 akiwa yeye amefunga, yani anayemuombea ndo amefunga siku 7 kavu. Anasema akifika kwenye chumba cha maombi alikuwa ananguruma kama simba, anaomba kwa machozi, kwa kugaragara. Yeye anamshangaa, hii vita ni ya namna gani? Yeye hasikii chochote. Siku 7 zilipopita akiwa hali hanywi, akamwambia Mungu ameniambia hii vita imegawanywa kwenye sehemu 3, kwa hiyo angalau utavuka. Yaani fikiri maombi ya siku 7, alitegemea aambiwe hii vita imeisha, alafu akasema imegawanywa kwenye siku 3, inakuja lakini sehemu 3, kwa angalau utaimili. Sasa sikumuelewa. Alipomaliza yale maombi hakuonekana chuoni tena. Sasa nilimtafuta sikumuona tena. Baada ya miezi 2 akiwa anatoka prepo akadondoka. Anasema niliona watu mbele yangu wakaja wakafunga miguu na mikono yangu. Anasema nikalala chini miezi 6 sitoi sauti. Wanakuja wananilisha hapo kitandani miezi 6. Ilifika mahali chuoni wakasema pelekeni kwao, wakambeba wakampeleka nyumbani. Wanafunzi wenzake wanakuja wanaomba naye miezi 6, yupo kitandani hafanyi chochote, haongei. Na watu wakaongea walichoweza kuongea. Anasema wanaongea, anasikia wakisema huyu apelekwe kwa mganga wa kienyeji kwa sababu atakufa. No, fikiri wazazi wake wameokoka, lakini hali imekuwa mbaya, wanaona bora tumpeleke mtoto wetu kwa mganga wa kienyeji. Anasema anasikia wakiongea lakini hawezi kujibu. Miezi 6 baadaye ndio akazinduka. Maana alifika mahali akamwambia Mungu nichukue, naomba nife kuliko watu waendelee kuzungumza. Maana watu walinyanyua kila neno. Wengine wanasema alienda chuoni na uchawi, na kile chuo cha Biblia, kwa hiyo walimkamata na uchawi. Yeye anajua kabisa hicho kitu sijawahi kujua. Fikiri, anasikia mashangazi zake wakiongea, mama yako ni mchawi, kwa hiyo ulienda chuoni kujaribu, ona sasa madhara yake. Na anajua kabisa mimi sikuenda na hicho kitu. Akiomba Mungu niondoe, ile sauti ya yule mtumishi inakuja, limegawanywa mara 3. Okay, lisingegawanywa. Akamaliza chuo, akaolewa. Akiwa mjamzito, yuko pale Moshi stendi, anaenda nyumbani, akadondoka. Ana mimba ya miezi 3 ya mtoto wa kwanza. Akakaa wodini miezi 4, haongei na mimba yake. Anasema safari hii nikakasirika, nikamwambia Mungu niondoe, huwezi kunitesa hivi.
Kila akiomba anasikia sauti mara tatu. Anasema akakazana kuomba, alafu Mungu akamuinua kitandani, akashuka kutoka gorofani alikokuwa, akakuta anaongozwa mpaka gorofa ya kwanza. Anasema nilipofika nikakuta rumu imepambwa kama kulikuwa na sherehe. Nikauliza nesi aliyekuwa anapita, hii rumu imepambwa kwa nini? Yule nesi akamwambia kuna mtu amefanyiwa birthday ya miaka 25 tangu alipokuja hospitalini, sio tangu alipozaliwa. Akauliza unamaanisha nini? Akasema walimleta ndugu zake wakamtelekeza, hawakurudi. Kwa tumekuwa tukimhudumia tukijua anakufa mwaka huu hafi, mwaka kesho hafi, mwaka ujao hafi, hivyo mpaka imefika miaka 25. Kwa hiyo hospitali kuna wakati ilipofika mwaka na nusu walitafuta mtu akamchukua, lakini ikawa inagharamikia matibabu na chakula, na amekuwa kwa huyo mtu kwa miaka yote. Na yule mtu akaja akasema, jamani, huyu mtu amekuwa kwangu miaka 25. Wakasema imeshafika, ndio tufanye birthday. Wakafanya birthday, wakapamba room. Huyu dada ameshuka, anakuta room imepambwa ya mtu aliyelelewa na hospitali miaka 25. Afu Mungu akamuuliza, la kwako limeenda miezi mingapi? Anasema nikarudi kitandani kwenda kulala mwenyewe. Okay, nikiweka hivi itakusaidia. Si kwamba hautapita kwenye vita, si kwamba hautapita kwenye changamoto, lakini ukipita ukiwa na Bwana huwa ina nguvu na inapendeza zaidi. Ngoja nirudie tena, sikwambii, mimi siko kwenye hii madhabahu kukuambia hutapita kwenye changamoto. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hasemi Mungu atazuia asipite, lakini anasema ninaweza nikapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kitakachonisumbua nikigeuka nikagundua gongo lako na fimbo yako havipo, lakini kama gongo lako na fimbo yako vipo, nina utulivu huku ndani, maana nitakuwa salama. Anasema hakitanisumbua kama maadui wapo. Kitakachonisumbua nikitazama nikiona meza haijaandaliwa machoni pao. Kama meza imeandaliwa machoni pao, bado Yehova ni Bwana, hata kama kuna maadui wengi kiasi gani. Kwa hiyo ngoja nikuambie kitu cha msingi sana. Hakitakusumbua ukipita kwenye vita, hakitakusumbua ukipita katikati ya changamoto. Kitakachokusumbua ni kama Bwana uso wake umeenda pamoja naye na wewe. Kitakachokusumbua ni kama mkono wake uko juu yako. Najifunze sana, kila unachopitia Mungu awe upande wako, maana akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Kinachokufanya uwe shujaa wa imani sio kwa sababu hupitii misukosuko, ni kwa sababu misukosuko yote uliyopitia ulimwamini Mungu wako na kumpa nafasi ya kupigana upande wako. Kuna mtu amenisikia nilichosema? Ngoja nirudie tena. Kinachokufanya uitwe shujaa wa imani sio kwa sababu hupitii misukosuko, ni kwa sababu kwenye misukosuko yote uliyopitia ulimpa Mungu wako nafasi ya kukutetea na ili umtukuze. Kwa hiyo omba kujua vita ulionayo inaendelea kwa muda gani, ili moyo wako usibadilike. Kuna mtu amenisikia nilichosema? It's a prayer. Omba, omba. Mungu, ninadumu mpaka lini kwenye hii changamoto? Habakuki aliuliza, Mungu utanyamaza mpaka lini? Aliuliza, Mungu, nimeomba, nimefunga juu ya udhalimu, alafu umenyamaza. Unanyamaza mpaka lini? Ibrahim aliomba akauliza, Hili jaribu la kukosa mtoto linadumu mpaka lini? Nisije nikapita kwenye njia ambayo sio sawasawa kwa sababu ya kutokujua ukomo wa vita niliyo nayo. Hello? Kuna mtu amenisikia? Jambo la kwanza nimesema vita inayodumu muda mrefu, moyo wa mtu huwa unabadilika. Moyo wa mtu huwa unabadilika. Vita inayodumu muda mrefu, moyo wa mtu huwa unabadilika. Lakini vita inayodumu pia muda mrefu huwa inaondoa thamani ya kila kilichopo kwenye mikono yako. Vita inayodumu muda mrefu huwa ina tabia ya kuondoa thamani ya kila kilichopo kwenye mikono yako. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 2. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 2 huwa ina tabia ya kuondoa thamani ya kila kilichopo kwenye mikono yako. Vita iliyodumu muda mrefu. Ndio maana unatakiwa kuomba Mungu aiondoe au akupe neema. Kuna mambo mawili hapa. Mungu iondoe. Kuna vita nyingine Mungu ataondoa ili aendelee kushepu unyenyekevu wako. Si mnakumbuka ya Paulo? Aliomba Mungu amuondolee mwiba, alafu Mungu alimwambiaje? Neema yangu ya kutosha, maana katika udhaifu ndipo napojitukuza. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 2 huwa ina tabia ya kuondoa thamani. Mstari tunaofahamu wa yule mama anaulizwa, una kitu gani mkononi? Anasema sina kitu, sina kitu ila chupa ya mafuta. Ukimuuliza huyu dada kwa uwepesi, ni rahisi ukafikiri kwa nini alidharau chupa ya mafuta aliyokuwa nayo. Lakini ukicheki maisha yao ndo utajua hiyo vita ilienda muda mrefu. Kwanza vita ya madeni ambayo ilikula uhai wa mume wake ambaye alikuwa anampenda sana. Utasema, mwalimu, umejuaje huyu mwanamke alikuwa anampenda mume wake? Ni wanawake wachache wanaweza wakashuhudia namna hii waume zao. Huyu dada anasema, unajua mume wangu alikuwa mcha Mungu. No, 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 no. Ni wachache. Tena kumbuka anashuhudia kwa Elisha, unajua mume wako. Kwa hiyo hii vita sio tu kwamba ilidumu muda mrefu, lakini iliondoa uhai wa mtu ambaye huyu mama alimpenda sana. Alafu imeshaondoa uhai, sasa hivi inajiandaa kuondoa watoto kwenye mikono ya huyu mama. Imeondoa mume, alafu inashughulika na watoto. Fikiri anajisikiaje? Hakuna kingine cha thamani anachoona. Anajieleza kwa Elisha, anasema tunadaiwa. Unajua ameshasahau kama yeye ni mke wa mtumishi, anatakiwa kuomba. Amekuja ananung'unika, mtumishi wa Mungu, mume wangu amekufa. Kwa nini anaanza na hii sentence? Kwa sababu huhitaji kumwambia Elisha mwanafunzi wako amekufa. Unamwambiaje? Kwa sababu Elisha ndiye aliyekuwa mkuu wa chuo na huyu alikuwa mwanafunzi wake. Unamwambiaje? Kwa nini alianza na hii sentence, mume wangu amekufa? Kwa nini alianza nayo? Kama Elisha alikuwa mkuu wa chuo, alafu anampa na sifa za mume wake, anamwambia unajua mume wangu alikuwa mcha Mungu. Unajua Elisha, unajua. Manake nini? Ile thamani ya uokovu imeshapotea. Anataka kumwambia pamoja na kwamba alikuwa mcha Mungu, Mungu wake hakutokea kututetea. Ndio maana tuko hapa tulipofika. Uliza ni watu wangapi ambao wamepoteza njia Ya wokovu, kwa sababu vita imeendelea muda mrefu na Mungu amewanyamazia. Wasiposaidika haraka, ni rahisi ukawalaumu, kwa nini hawaombi tena? Kwa nini hawaendi kanisani tena? Kwa nini wametafuta shortcut? Lakini wamekaa kwenye hiyo vita muda mrefu, na wakina Elisha waliotakiwa kuleta majibu hawajaleta, wanafanyaje? Na ndio maana moja ya kitu unachotakiwa kuomba sana kwenye msimu wako mpya ni walimu wako. Mungu asiwafiche. Usikie wakizungumza, usikie Mungu akizungumza, usikie Mungu akizungumza. Ninaomba unisikilize, hakuna hatari kubwa kwenye maisha ya Mkristo kama kuwa kwenye vita alafu Mungu anyamaze. Hiyo ndio hatari kubwa kuliko hatari nyingine. Kamuulize Yesu akiwa msalabani, kamuulize mwana wa Mungu kabisa yupo msalabani, alafu anaita mara ya kwanza, Baba kimya, Baba kimya. Cheki alichosema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama huyu ni Mungu, ni mwana wa Mungu kweli aliyevaa mwili, kwenye hii vita aliyokuwa anapitia hakuachwa miaka, just a minutes, zilikuwa dakika, lakini malalamiko, Mungu wangu, Mungu wangu, umeniachaje? Fikiri mtu amedumu kwenye hilo jaribu lake, fikiri amedumu kwenye hiyo vita miaka 4 5, ipo tu. Mungu hazungumzi, hajibu kwa moto, hajibu kwa maji, amenyamaza. Alafu anatokea mtu anamwambia kuna Mungu mwingine hapa pembeni, akipewa nafasi anatokeaga na majibu. Juzi nilikusomea juu ya Sauli. Biblia inasemaje? Ameenda kwenye vita, Wafilisti wanasonga, vita imekuwa kali. Alafu ameuliza kwa Bwana, Mungu tunafanyaje kwenye hii vita? Biblia inasema Mungu akanyamaza. Mungu unanyamazaje saa hii? Unanyamazaje kwenye vita? Kwenye vita nyamaza maeneo mengine yote, unanyamazaje sasa kwenye vita? Nafikiri akawaita manabii waliokuwa wamesalia baada ya Samueli kufa, akawauliza, nyinyi Mungu hajazungumza ninyi? Wakasema amenyamaza. Mlitoa sadaka sawa sawa? Wakasema tulitoa. Maana kanuni ilikuwa hivi, kabla ya kwenda kwenye vita yoyote walikuwa wanatangulia kutoa sadaka. Kwa hiyo wameshatoa na sadaka ya vita, wakijua Mungu anatokea kuwapa uelekeo wa vita, alafu Mungu hajatokea. Wanaulizana, wewe kuhani uliopo zamu ulitoa? Una uhakika ulitoa vizuri? Ndio. Labda tuongeze sadaka. Wakaongeza, alafu wakauliza, Mungu ametokea? Hajatokea. Uliona moshi ukienda huko juu? Ulienda. Una uhakika moshi ulienda mbinguni? Tumsubiri usiku huu. Na kibaya ni kwamba adui hawajui kama Mungu wako hajatokea, wao wanasogeza tu vurugu. Huwezi ukamwambia subirini kwanza nyinyi msiendelee na vita, Mungu hajatokea. Hawajui hiyo kitu. Alipoona vita imeendelea muda mrefu na Mungu hajatokea, cheki alichokifanya. Sauli alikuwa ameua waganga wa kienyeji kwenye nchi. Alipopewa tu ufalme, cha kwanza alichinja wachawi na waganga, na wengine akafukuza kwenye ile nchi. Hakukuwa na mganga. Yani kufanya uganga kwa wakati ule ilikuwa ni kwa siri sana, maana ukijulikana ulikuwa unauawa. Alafu saa hii amekwama, anaomba nitafutieni mwanamke mwenye pepo. Kwa nini anasema nitafutieni? Maana yake hawapo. Search everywhere, niletee mtu ambaye anaweza kucommunicate kwenye ulimwengu wa roho na Mungu wake, nipate tu taarifa ya ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho wa kwangu umekaa kimya. Alafu akasema kuna mdada yuko mahali fulani ana pepo. Asema nikienda na nguo za kifalme ataogopa. Akajibadilisha na mavazi. Kawauliza walokole wangapi wamebadilisha mavazi kwenda kutafuta msaada. Hawaendi kama Wakristo. Nilikuwa naongea na dada mmoja na mke mwenzake.
Vita iliendelea kwao muda mrefu. Wakapatana kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mke mwenzake ni mwenyekiti wa kina mama, yule dada ni mzee wa usharika na mwenyekiti wa fellowship. Mambo yamechachamaa. Wanaona kabisa hapa tunakufa, tunakufa, tunakufa. Wameomba, wameombewa. Kila maombi yakitokea wapo. Kabla mwalimu hajamaliza kuita mbele, wameshakuja, wametega kichwa. Wanabandikwa mikono, wanabandikwa miguu. Anaambiwa asema Bwana wa majeshi, hiyo vita imeisha. Wakirudi nyumbani ndo kama imechachamaa, ni kama kumimina maji kwenye shimo la siafu. Wakaitembelea hiyo vita miaka 7, alafu wakafika mahali wakakaa kikao wake wawili, wakashauriana, tutakufa, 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 tutakufa. Tuulize kwa majirani, hawajui mahali pana mganga wa kienyeji mzuri. Wakamuuliza jirani yao mmoja ambao walikuwa wanajua mshirikina, fikiri amewaona nyumbani kwa mara ya kwanza, wamemtembelea. Akasema mmekuja kufanya nini? Wakasema samani, tunaomba utuagizie kwa mganga wa kienyeji. Akauliza, nyie ni nyinyi mnaenda au kuna mtu ana shida? Akasema sisi ndo tunaenda. Na wakatafuta na kamstari kao kakusimamia, maana mambo yamefika shingoni. Bwana amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wakatafuta huo mstari wakauandika nyuma ya Biblia, maana kwenye Biblia haupo. Kwa hiyo inabidi utafute huku nyuma kabisa uandike. Kwa hiyo wakauchora huko nyuma, wakaenda nao kwa mganga wa kienyeji. Wameokoka, wakafika, mganga akawapokea, akawaita kwa majina yao. Muujiza wa kwanza, kumbe kuna mahali panaongea. Mungu amewanyamazia, alafu huko anasikia mpaka na majina. Akasema kwa kweli Mungu yuko hapa. Akawatajia na miti iliyopo kwao. Kwa kweli wakiangalia ana kabisa, aliwaambia mti fulani ulioko mahali fulani ndio tatizo. Wakaangalia na wakasema kwa kweli huyu hapa tumefika penyewe. Alipowakoroga, kwa sababu shetani huwa anaongeza tatizo, hatatui tatizo. Alipowakoroga, mganga nafikiri channel haikusoma vizuri kujua huyu ni mtu na mke mwenzake. Kwa alipojichanganya akamwambia huyu mmoja, mke mwenzako ndio anakuvuruga, yule ni mweusi mweusi. Sasa akimwangalia mwenzake ni mweusi, anakaa nyumba ya hapa juu, kwa kweli anakaa nyumba hiyo hiyo. Anasema huyu ndo anawavuruga huko nyumbani, inabidi tumshughulikie haraka. Walienda wanaongea, wakarudi hawaongei. Kila mtu akatafuta haisi yake. Kesho yake tukawakuta kwa mchungaji, wamepeleka kesi kwa mchungaji. Anasema huyu ndo ananiloga. Mchungaji akauliza mlijuaje? Akasema baba mchungaji alinipeleka kwa mganga mwenyewe. Okay, kwa hiyo na wewe ulienda? Mwenyekiti wa kina mama ulienda? Akasema baba mchungaji, mambo yamekuwa magumu. Moyo huwa unabadilika. You must know this. Lazima ujue vita inayodumu muda mrefu huwa inabadilisha moyo. Tukaanza kuongoza sala ya toba upya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Mnawauliza mara mbili mbili, hamkupewa dawa. Kwa hiyo cheki, ni rahisi ukamkasirikia Sauli kwa nini alileta wenye pepo, lakini tungekuweka hii kwenye hiyo nafasi, sio nyepesi kama unavyoweza kufikiri, sio nyepesi. Kuna vitu Mungu alikuwa anamfanyia Sauli makusudi kabisa. Mzee Kingazi nisamehe tu, makusudi kabisa. How many of you, wangapi wamewahi kusoma Sauli ameenda vitani wakati wa Samuel hajafa? Alafu kanuni Samuel ndo anatakiwa atoe sadaka. Sadaka wanayo, kuhani wa kutoa hayupo. Alafu Wafilisti wanasogea. Biblia inasemaje? Askari wazuri wakaanza kuondoka. Sasa, tusije tukafia hapa. Maana hawaruhusiwi kupigana mpaka sadaka imetolewa.
Wakapiga mahesabu, wakajitia moyo, tusubiri. Siku ya kwanza hakutokea, siku ya pili hajatokea, siku ya tatu hajatokea, siku ya nne hajatokea, ya tano Samuel, mbona kama unatesa, hayupo. Ya sita, ilipofika siku ya saba, vita inaanza. Sauli akasema, jamani, Mungu ni wa rehema na huruma. Akatoa sadaka. Anamaliza kutoa, Samueli huyo hapa. Samueli, tuna utani. Yaani kwa nini sasa umekaa hapo? Unaona nafsi yangu inavyotaabika. Hakuna kitu kigumu kama unajua Mungu anakutoa asubuhi, alafu unaona masaa ya asubuhi yanavyoenda spidi, hajatokea. Ogopa sana hicho kitu. Unajua kabisa Mungu anatokea asubuhi, alafu unaona saa 1, na wakati mwingine uliamka saa 11, unaiona saa 12, unaiona saa 1, saa 2, saa 3 hajatokea, saa 6 hajatokea. Inaondoaga thamani. Kuna watu wengi ambao uokovu wao umepata shida kwa sababu vita iliendelea muda mrefu, ikaondoa thamani ya uokovu wao. Walikuwa waombaji wazuri, hawezi kuomba tena. Walikuwa wanajua kufunga, hawezi kufunga tena. Kuna watoaji wazuri ambao walikuwa wanamtolea Mungu. Vita ilipoendelea muda mrefu, mioyo yao ikabadilika, hata kutoa hawezi kutoa tena. Kwa nini? Moyo wako ulipo ndipo na hazina yako ilipo. Kwa hiyo moyo wako ukibadilika, ukiondoka kwa Mungu, huwezi kuleta sadaka kwa Mungu. Nipungie mkono kama umenisikia. Kuna mtu ananisikia? Mpaka wewe mwenyewe unauliza, sasa nini kinanizuia nisitoe? Moyo wako, vita ilidumu, moyo ukabadilishwa. Kwenye michango ya harusi utajisikia amani kabisa. Kwenye kitchen party, wow, Mungu yuko juu mbinguni. Kwenye ibada za hovyo utajisikia amani. Lakini cheki inapofika, oh, okay, ngoja niweke hii nimalize. Hivi unajua kuna wakati Mungu anazikumbuka sana sadaka zako kuliko maombi yako. Kuna mtu nimemchanganya? Nipungie mkono kama nimekuchanganya. Mwalimu, unatupeleka wapi? Kuna mtu aliwahi kuja kwa Yesu, alikuwa na mali. Alafu Yesu anamuuliza, umezishika amri? Unakumbuka alijibuje? Zote. Alafu unaikumbuka Yesu alimwambia nini? Kauze vyote ulivyo navyo, ujiwekee hazina. Kama ni kuweka hazina, manake sadaka zake zilikuwa na nguvu mbinguni. Okay, ngoja niende hivi tena. Kornelio hakuwa Mkristo. Punga mkono kama umenisikia. Mwambie jirani yako Kornelio alikuwa mpagani. Mwambie tena na mwingine alikuwa mpagani. Wangapi wanaamini Kornelio alikuwa anaomba masaa 12? No, batamu hata kuomba hajui. Kwa alichokuwa anafanya ni kuambatanisha sadaka zenye maswali na maombi machache kwenda kwa Mungu. Alafu kwa sababu moyo wake upo mbinguni, Mungu akagoma Kornelio asife kabla hajapata wokovu. Ni mtu peke yake ambaye mbingu ziliamua kutuma malaika aje ampe maelekezo ya kwenda kumleta mtu. Hata sielewi ninachotaka kuzungumza. Yaani kwa nini mbingu hazikumwambia tu Petro, nenda mahali fulani kakutane na Kornelio? It was so simple. Eti kwa nini ilibidi malaika aje kwa Kornelio alafu wakati huo aende kwa Petro? Alafu cheki malaika anachokuja kusema, sala zako na sadaka zako Kwa hiyo vita ikiendelea, ikigusa utoaji wako, imegusa mahusiano yako na nguvu ya kustawi kwako. Ngoja niseme hii sentence nikuache. Kati ya kitu cha kulinda sana kwenye misimu, kama unataka kuona ukienda, hata kama una vita namna gani, jifunze zaidi kutoa. Bado sijaeleweka. Bado sijaeleweka. Ni kwenye sadaka tu Mungu huwaga anaapa. Mahali pengine popote sijawahi kumwona Mungu anaapa. Ibrahim alipomtoa Isaka ndo Mungu aliapa. Asema naapa mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako. Yaani Ibrahim huhitaji kupigana tena vita. Nimefunga ukurasa wa vita juu yako. Nitakuwa adui wa adui zako. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Nimefunga Ibrahim, ninaapa. Haijalishi msimu unaopita nao. Cheki msimu ambao Ibrahim alipita, ni msimu wa kukosa mtoto na kwenye ndoa miaka 100, alafu amempata, Mungu anamwambia mtoe. Alafu alipomtoa ndio Mungu anaapa. Kwa hiyo Mungu hataki utoe ulichonacho ambacho hakina thamani kwako. Hii shule ni ngumu kwako. Moja ya maombi unayotakiwa kuomba ambayo sasa mimi nimeanza kuyaomba kwa machozi, Mungu nisaidie nijifunze kutoa kile ambacho moyo wako unataka, sio kile ambacho moyo wangu mimi unataka. Naomba nirudie tena. It's my prayer, yamekuwa maombi yangu. Mungu nisaidie nijifunze kutoa kile ambacho moyo wako unataka, sio kile ambacho moyo wangu unataka. Kama unaingia kwenye msimu mpya, yanaweza yakawa maombi yako. Jambo la mwisho, vita inayodumu muda mrefu huwa inakula vinavyopita kwenye mikono yako. Vita inayodumu muda mrefu huwa inakula vinavyopita kwenye mikono yako. Jambo la mwisho. Kwa hiyo ni muhimu kuomba kujua muda wa hiyo vita. Tutasimama hapa, tutaomba ombi moja tu. Kesho tutaomba. Nilikwambia andika mahitaji unayotakiwa kwenda nayo. Vita inayodumu muda mrefu huwa ina tabia ya kula kinachopita kwenye mikono yako. Mathayo 25:29, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa. Nataka uone lile neno. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Nilipokuwa nasoma nilikuwa najiuliza hili swali, hana nini ananyang'anywa nini? Unawezaje kusema hana kitu alafu anachonyang'anywa? Ni kama Kiswahili kinajichanganya. Lakini tafsiri sahihi ni hii: hata kile kinachopita kwenye mikono yake hakitadumu. Very simple. Hata kile kinachopita kwenye mikono yake hakitadumu. Sasa nisikilize. Moja ya kitu vita ya muda mrefu inachofanya, haizuii vitu kupita, ila inazuia visiishi. Kwa hiyo ukiwa na vita ya muda mrefu, ni rahisi ukawa mkusanyaji mtapanyaji. Naomba nirudie tena hiyo sentence. Ukiwa na vita ya muda mrefu, ni rahisi ukawa mkusanyaji mtapanyaji. Tunamkumbuka yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Ile vita ilianza kutapanya vitu alivyokusanya, mpaka vita inaisha, hana kitu kwenye mkono wake, hana kitu. Hebu sema hana kitu. Sio kwa sababu hakuwahi kuwa na vitu, ila vita iliyopita Imekula kila kitu kwenye mkono wake, kila kitu kwenye mkono wake. Simama kwa miguu yako. Wewe ni shahidi. Kuna wakati vitu vinapita kwenye mikono yako, tukikwambia tuonyeshe, huwezi kutuonyesha. Simama kwa miguu yako. Kuna vita nyingine unatakiwa upambane zinyamaze. Kuna vita nyingine unatakiwa umlete Mungu akutetee. Kuna vita nyingine unahitaji kumwomba Mungu neema ya kustay, ya kutulia ili majira na msimu upite. Sasa itategemea vita ulionayo ni ya muda upi. Inua mikono yako, funika macho yako. Wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Umetupa msimu mpya kwa neema na kwa huruma zako. Na asante kwa sababu nguvu za kutoka mautini zina wewe. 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 Mungu, moja ya maswali tulio nayo, hii vita ya huyu mtu inaendelea mpaka lini? Moja ya maswali tulio nayo kwenye msimu mpya, hii vita inaendelea mpaka lini? Inaendelea mpaka lini? Inaendelea mpaka lini? Imepiganwa msimu mingi iliyopita, imepiganwa majira mengi yaliyopita. Bwana, tunatamani utusaidie kujua hii vita inaendelea mpaka lini? Hii vita inakula nguvu zake mpaka lini? Inakula hatua zake mpaka lini? Inakula vinavyopita kwenye mikono yake mpaka lini? Inageuza moyo wake mpaka lini? Ndicho tunachotamani kusikia kutoka kwako. Ndicho tunachotamani kusikia kutoka kwako. Maandiko yanasema kulikuwa na njaa siku za Daudi, mwaka kwa mwaka, miaka mitatu. Daudi hakupambana na njaa, alirudi kwako na kuuliza kwako, tatizo liko wapi? Mbona njaa imeendelea sana? Alirudi kwako akatafuta mazungumzo na wewe. Ile njaa ilikuwepo mwaka wa kwanza, ilikuwepo mwaka wa pili. Inawezekana walifikiri mwaka wa kwanza itaisha, wakajitia moyo, wakajifariji, yawezekana msimu huu ndio hakujawa na mvua, lakini wakagundua na mwaka wa pili njaa imetokea, imeendelea tena. Wakagundua na mwaka wa tatu ambao walifikiri ndio mwaka wa kuvuka, njaa imeendelea tena. Mwaka kwa mwaka, hakukuwa na breki, hakukuwa na pumziko, hakukuwa na utulivu. Daudi hakupambana na njaa, alirudi kwenye kikao, kwenye madhabahu yako, akauliza, Bwana, kuna tatizo gani? Mungu unayetupa mvua, mbona hujatupa mvua? Unayetubariki misimu ya kupanda na kuvuna, mbona hujatusaidia namna hiyo? Aliporudi kwako ukamwambia juu ya vita aliyokuwa anapitia, ya kwamba kuna tatizo kwenye nyumba ya Wagibeoni, kuna tatizo ndio limeleta hiyo njaa. He Bwana, tumerudi kwako, hii vita imeendelea sana. Mwaka wa kwanza tulijua anavuka, tulifunga, tuliomba, tulitoa na sadaka, tulijua anavuka. Mwaka wa pili, msimu mwingine, tukatabiri na juu yake, tukasema Bwana wako atakutokea, atakupigania. Tukatoa na unabii, amepokea nabii nyingi sana, lakini vita imeendelea sana, imeendelea sana, haijakoma. Bwana, tunarudisha shauri kwenye meza ya mbinguni, tunarudisha hilo shauri kwenye meza ya mbinguni. Wewe uliyesema njooni tuhojiane, eleza mambo yako, upewe haki yako kwenye msimu huu. Bwana, tumerudi kwenye madhabahu, tumerudi kwenye madhabahu, tumerudi kwenye madhabahu, tumerudi Bwana kwenye kiti cha rehema, maana hapo pana rehema, pana neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Na saa hii Bwana, kwenye hii madhabahu, kwenye siku hii ya 12, kuna mtu ana uhitaji. Vita imeendelea sana, vita imeendelea sana, vita imeendelea sana. Tumekigeukia kiti cha rehema, tumekigeukia kiti cha rehema, ili useme nasi, ili useme nasi. Swali tulilo nalo, e Bwana, hii vita inaendelea mpaka lini? Hii vita kwenye ndoa inatembea mpaka lini? Hii vita kwenye uzao inatembea mpaka lini? Hii vita kwenye afya Inatembea mpaka lini? Hii vita kwenye madeni inatembea mpaka lini? Hii vita kwenye kazi yake inatembea mpaka lini? Hii vita kwenye maisha yake ya kiroho inatembea mpaka lini? Tunarudi kwenye madhabahu, tunarudi kwenye madhabahu. Tunaomba usinyamaze, usiwe kimya kwa ajili yetu. Utokee kama asubuhi, utokee kama vuli, utokee Bwana, utusaidie. Oh, tunatafuta msaada kwako, tusikie tena sauti yako, usitunyamazie, tusamee Bwana. Yamkini uliongea hatukusikia, yamkini ulisema hatukukuelewa, tulichukulia kawaida. Yamkini ulizungumza, ulituma watumishi wakazungumza, hatukusikia sauti yako. Bwana, kumbuka rehema yako, usiache Bwana kusema nasi. Oh, usiache, rudia tena, rudia tena. Saa hii tupo tayari kuelewa, saa hii tupo tayari kusikia, saa hii tupo tayari kuingiza kwenye matendo. Bwana, sema nasi.
Wewe wanitosha, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Inua tu mikono yako.
Wewe wanitosha, unanifikiri mimi,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
wewe waniwaza Bwana, nahitaji ila wewe
Wewe wanitosha,
Bwana, unanifikiri mimi,
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza nahitaji oh, Bwana, ila wewe
Wewe wanitosha.
Bwana, shida zije au zisije, masumbuko ya dunia yote yananikumbusha, unanifikiri mimi, shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha, unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Bwana waniwaza Bwana, naita Bwana, ila wewe.
Wewe wanitosha,
Mwambie tena Bwana, unanifikiri mimi,
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Bwana waniwaza Bwana, nahitaji kitu Bwana, ila wewe
Wewe wanitosha,
Bwana unanifikiri mimi,
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana,
Bwana,